Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa vipindi vyetu, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi lenye kichwa Mwinue Yesu Juu. Hivyo hapo ulipo kaa usibanduke, ni kusihi tu makinika nasi hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Ikiwa ni Machi 11, rehema kwa waliopagawa na pepo. Naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini, wakali mno. Mathayo 8:28. Tufumbe macho tupate kuomba tunapoanza somo letu. Asante Baba kwa wema, rehema na upendo wako katika maisha yetu. Tunajikabidhi kwako asubuhi hii njema. Tunaomba baraka zako ziwe pamoja nasi. Masomo haya tunayojifunza yakapate kubadilisha maisha yetu, tuenende sawa na mapenzi yako. Kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Asubuhi na mapema, Mwokozi na wenzake walifika ufukweni. Lakini mara tu walipofika pwani, macho yao yakakutana na tukio la kutisha zaidi kuliko ghasia na dhoruba. Kutoka mahali pao pa kujificha kati ya makaburi, watu wawili waliopagawa na pepo waliwakimbilia kana kwamba wanataka kuachana vipande vipande. Wanafunzi na wenzao walikimbia kwa hofu, lakini mara wakagundua kuwa Yesu hakuwa pamoja nao. Alikuwa amesimama pale walipomwacha. Yeye ambaye alikuwa ametuliza dhoruba hakuogopa na kuwakimbia mapepo hawa. Kwa mamlaka aliwaamuru pepo wachafu wawatoke. Maneno yake yalipenya kwenye akili zilizogubikwa na giza za watu wale waliokuwa katika hali ya kusikitisha. Mabadiliko ya ajabu yalikuwa yamewapata wale watu waliopagawa. Nuru iliangaza ndani ya akili zao. Macho yao yalionyesha akili, nyuso zao ambazo kwa muda mrefu zilikuwa zimepotoshwa kufanana na shetani, ghafla zikawa za upole, mikono iliyokuwa imejaa damu ikatulia, na kwa sauti za furaha watu wale walimsifu Mungu kwa ukombozi wao. Watu wa Gergesa walikuwa na ushahidi wa moja kwa moja wa nguvu na rehema za Kristo mbele yao. Waliona wale watu ambao walikuwa wamerejeshewa akili zao, lakini walikuwa na hofu sana ya kuhatarisha maslahi yao ya kidunia kiasi kwamba yeye aliyekuwa amemshinda mkuu wa giza mbele ya macho yao alitendewa kama mgeni, na zawadi ya mbinguni ikafukuzwa mlangoni mwao. Lakini hisia za wale walioponywa pepo zilikuwa tofauti kabisa. Walitamani kuambatana na mkombozi wao. Katika kuwepo kwake, walihisi usalama kutoka kwa mapepo yaliyokuwa yakisumbua maisha yao na kuharibu utu wao. Yesu alipokuwa karibu kuingia kwenye mashua, walibaki karibu na yeye, wakipiga magoti miguuni mwake na kumsihi awakubali waendelee kukaa karibu naye ili wapate kusikiliza maneno yake daima. Lakini Yesu aliwaambia waende nyumbani na kuhubiri mambo makuu ambayo Bwana alikuwa amewatendea. Mara tu Yesu alipowaonesha jukumu lao, walikuwa tayari kutii. Sio tu waliwaambia familia zao na majirani zao kuhusu Yesu, lakini walizunguka kote Dekapoli, kila mahali wakitangaza nguvu yake inayookoa. Kwa kufanya kazi hii, waliweza kupokea baraka kubwa zaidi kuliko kama wangebaki tu kwa manufaa yao wenyewe katika uwepo wake. Ni kwa kufanya kazi ya kueneza habari njema za wokovu ndipo tunapokaribiana na Mwokozi. Hawakuweza kuwafundisha watu kama wanafunzi ambao walikuwa wakikaa na Kristo kila siku walivyoweza kufanya. Lakini walikuwa na ushahidi ndani ya nafsi zao wenyewe kwamba Yesu alikuwa Masihi. Wangeweza kusema kile walichojua, kile walichoona, walichosikia na walichohisi kuhusu nguvu ya Kristo. Utasoma katika The Desire of Ages ukurasa wa 337 hadi ukurasa wa 340. Huu ni mwisho wa somo letu la Machi 11, rehema kwa waliopagawa na pepo. Tufumbe macho tupate kuomba. Asante Baba kwa masomo ambayo umetufundisha siku hii ya leo. Tunaomba katusaidie katika maisha yetu ya Kikristo. Tunajikabidhi kwako kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Barikiwa nami mwaka 2025 katika masomo haya.
Anakuja,